Elewe. Edina, piga hatua moja, piga hatua ya pili, imetosha hapa. Ah, nyumbani nimezaliwa ngapi? Kwenye ile floor ya familia, kwa maana kwa baba tano. Wa kwanza yuko wapi? Wa pili yuko wapi? Kwa mama mmezaliwa wangapi? Wa kwanza yuko wapi? Wa pili yuko wapi? Ndio maana nikakwambia pale, piga step, hatua ya ngapi? Ya kwanza. Nikwambia upige na hatua ya ngapi? Basi ndio hicho nilikuwa nakitafuta. That two, hiyo mbili. Sababu wakati umesimama nilikuwa naona mbili, and I asked God in the realm of the spirit why I see two. I said, I told you piga hatua ya kwanza, piga hatua ya pili. Nikakuuliza upande, nikarudi huku upande wa mama, nilikwambia wa kwanza yuko wapi? Huyu hapo. Wa pili nani? Wewe. Na nikakwambia upige hatua ngapi? Ndio maana umesimama hapo. Now hear me. Sikiza vizuri. Nataka leo nimalize kesi ya mtesi wenu. Nataka leo nimalize kesi ya mtesi wako. Nataka niimalize kesi. Nisikie. Mungu ananichukua mpaka kwenye ulimwengu wa roho. And it's like I begin to see Tanga. What is Tanga? I see Tanga, lakini wakati nachukuliwa kwenda mpaka Tanga na malaika wa Bwana, naiona hiyo Tanga and then namuona mtu mwingine, and I spoke this, namuona mtu mwingine, it's like ana mtumbo mnene mnene alafu mweupe. Yes. And as I'm speaking to you also, yupo kama alivyo wewe. That is auntie. Auntie kwa maana ya kwamba auntie wewe hivyo ulivyo ndo auntie yuko hivyo. Umesimama upo wewe kama wanawake wawili, lakini mmoja ni mtu mzima wa makamo ya kawaida, mwingine umri wake umeenda kidogo. Niko sawa? Ehe, niko sawa? Ah ah, niko sawa. Yes. Familia yoyote Stella, ikishakuwa ndani na watu wanaitwa wachawi, yaani mtapambana nao sana, unless otherwise nguvu ya ziada iingie iingilie. And today is the day that the Lord has made for you and for Stella also. Zata labala sode de beles combres kelika tara ado shedia para astetia tasa kapara soli pra ande. Stella, piga hatua moja moja, hiyo ndo moja. Kama hatua yako ilivyo moja, ndivyo ambavyo wewe ni wa kwanza tumboni kwa mama. Kama hatua yako ilivyo moja, una mtoto mmoja. Kama hatua yako ilivyo moja, ndivyo ambavyo mtu ambaye alifanya maamuzi ya dhati ya kuishi na wewe ni mtu huyu. Ashatokea mwingine. I see it. I see only